Hi, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. I'm sorry my network was not that stable. I've moved to where it's a bit strong. We were doing a follow-up. We want to rescue one of our ladies who is working in Saudi Arabia. She comes from Malindi and she has been speaking Giriama all through when she's trying to seek for help. I don't know her name, but somebody mentioned Clinton. Clinton, you mentioned she's called Sheila. Kuna mtu mmoja anamjua hapa, nimesikia anasema anaitwa Sheila. Anaitwa Sheila nani? Network yangu ilikuwa ni stable, ika disconnect, so I was not able to get the information. This lady, I have shared her video. She's trying to speak in Giriama. That is one of the languages from coastal region of Kenya, but I don't understand that language. Somebody tagged me the video in TikTok and said, "Lucky Mum, please help this lady." So I checked the video, nikaona anajaribu kuguza kichwa. Amekava kichwa scarf hivi, damu imetoka toka hivi, damu spots twa damu hivi kwa kichwa. So anaguzaguza hivi, akona pesa ameweka kwa mkebe. Anasema hiyo pesa ndio analipwa. Me, I didn't understand that the way she was explaining, but wakati niliweka Facebook watu wakanielezea, akaniambia, "Lucky Mum, huyo mama anataka msaada." Anasema yeye tangu aende Saudi Arabia hajatuma pesa nyumbani hata one bob. Boss wake alimpea mkebe. Na watu, I always tell people now to send money using STC to M-Pesa. Watu watume pesa nyumbani, usiekewe, usikubali boss akuwekee pesa kwa mkebe. So huyo mwanadada ako na hiyo mkebe, anasema ameweka mwaka mzima, but the 3 months ya juu hajalipwa. So alikuwa amejaribu kuomba hizi pesa, anapigwa. So kuna mtu anasema, anataja anaitwa Masi, ni broker wake, alikuwa amembroke. Yani broker as in broker mwenye alimpeleka Saudi Arabia. So huyo Masi sisi hatumjui. So alikuwa anajaribu kumuelezea what she's going through. Anasema sasa huyu mama pia yeye alikuwa anampiga, hata mwili yake imefura, na sasa kichwa yake watoto wanatumwa wanamdunga sharp objects. Inaweza kuwa ni kisu ama misumari ama vitu sharp, inaweza kuwa hata ni vijiko za uma, because vile anaelezea mimi sielewi, lakini that is how she's trying to explain herself. So yani ile kama uko na utu ndani yako lazima hiyo kitu itakuumiza. I know there's people are trying a lot, but saa zingine unapata unconducive environment. So kama huyu mama Aki, sijaona hiyo video but I'm from Malindi too. Aki, ebu kama hujaona fuata hii link. Let me pin the link. Uone huyo msichana, mimi hiyo language anaongea sielewi, but that is how they interpreted wale wenye wame watch. Ndio hii. Let me pin the link. Yani hiyo kitu ina nini? I want to pin the link. If you want to go there, uende umuone vile anaeleza. Faith Mora anasema, "Keep up the good work, ma'am. God bless you like Abraham, watching from Lebanon. This is so sad." It's really sad. Nimeweka hiyo link hapo. So ana huyo bosi wake ametuma watu. Yani huyo msichana ni mpole, huyo msichana ni yani saa zingine ninaambianga watu mnajifanyanga mnakuwa tu ka cheese fresh tu chini ya maji pia usionyeshange mtu uko mpole. Huyo msichana vile anajieleza hata ni mpole mpaka unashangaa sasa, ndio maana hata maybe hao watu wamemzoea. So akijaribu kusema atumiwe pesa nyumbani anapigwa na huyo mama. So anasema hii mwili imefurafura, imefurafura, lakini sasa penye sisi tunaona ni kichwa, anasema ni watoto wanamdunga sharp objects. Imagine mtu anakudunga kichwa, damu inatoka. So alijaribu kuonyeshana, you can see the video vile anaeleza. So I'm here because kuna jamaa anaitwa Clinton alikuwa kwa comment section akasema huyo msichana Clinton Kagasi, ulisema huyo msichana anaitwa Sheila. Sheila nani? Anaitwa Sheila nani? Kuna mtu alisema huyo msichana anatoka Malindi. Aki wale watu wa Coast, watu wa Malindi, if you are watching and you are from Malindi, try to check the video uone kama unaweza jua huyo msichana. Ukimjua majina yake vizuri, kuna watu walienda na yeye training wakasafiri. Tafadhali, if you know the lady, let me know, because this time round we are not going to watch. Tungoje embassy iende imutafute. Itamtafuta aje? Embassy ukiwa na shida lazima upeane passport number. So kabla ijafika huko, tafadhali let's try to get this lady, tujue majina yake vizuri, any of the family members, You can reach the Lucky Mum here. Unaingia kwa inbox yangu unaniambia, ama kama wewe ni family member uingie hapo kwa comment section uniambie, "Lucky Mum, give me your number, I send you all the details of Sheila." Nimesikia anaitwa Sheila but I'm not sure. Clinton Kagasi, ni vile nilikuwa nimeanza show mapema nini kakatika, so sikuenda kumwambia anini. So tafadhali, ule Clinton alisema anajua anaitwa Sheila. Give us the full names of this lady. We want to rescue her. Na kama huyo Mercy ambaye ni broker wake alikuwa amembroke, alimbroke tu akampeleka kwa agent, alisema yeye ni broker wake. Kama Mercy ako hapa hivi na anaona hii video, huyo msichana vile analia hivyo, watu anajieleza. If Mercy is here, ama Mercy akiona hii video, she needs to act. We want to save our girl. Yani inauma sana. Mi naambianga watu, this is what I share every time. Ah, niliambia watu I'm also going to get discouraged. I am going to work for my fellow mates. I have to work for my fellow. I will go to any extent to see that this lady amesaidika ama our people are living in a conducive environment. Juu sasa huyu msichana unaona amefanya kazi na yeye imagine ako na mahitaji nyumbani. So akiambia atume pesa, wanamwambia ulikuja hapa kufanya kazi. That is how she's explaining. We can't get you speak English. Innocentia Kavuvi, where are you from? What I'm saying is this. This lady, I don't know her name. I was tagged. There is a video I have shared. There is a link I have shared. That lady, she's working in Saudi Arabia. She comes from the coastal region of Kenya and she's working in Saudi Arabia. So she has worked for 1 year and 3 months, but she has been paid for a whole year and she has never sent money home. She has been keeping the money inside the house in a home bank. There is a tin she has been given to save her money. So she has been saving the money for a whole year, and now the 3 months on top, she has not been paid. The moment she asked the boss to pay, the boss beats her. She gets beaten, and then the boss is like, "You are being paid, why are you complaining?" If she requests that, please, you can send the money home, I have people depend on me, again, she's being beaten. So, and the boss is encouraging the kids to take sharp objects and pierce her head. That is why you see blood is coming out. She's wearing a white scarf which is covered by blood. So that is why I'm here, because I don't know the lady, I don't know her name. I've come here to share the information in case there are people who are working in Saudi Arabia and they know the lady, maybe they can give me the names of the lady so that we can be able to rescue her. We want to know where she comes from, her real names. We don't know the real names because this is the online mission we do every day. If somebody has a problem, we have to come here as a team. We work together as the Lucky Mum family to ensure that we have helped our fellow maid who is suffering somewhere. So this is the reason I have come here to do this live session, because we want to rescue this lady. We are just trying to get the information, her real names, where she comes from, the agent who took her to Saudi Arabia, and if possible, if we can get the number of the boss, we can contact the boss and tell the boss to release the girl. I think I'm clear. That is what I'm speaking. I'm speaking in Swahili because Swahili is my national language. So if I think Kavuvi, you've understood what I mean, why I'm here now. So I'm here because I want to know the names of the girl, where she comes from, the agent who took her there. She's mentioning a lady by the name Mercy, who is a broker. She's the one who took her to the agent. So Mercy, if I'm requesting, if Mercy can see this video of this lady, you reach out. Let's try to help one another. So that is what I'm saying. So this live session is about this lady. I'm not good in English, but I'm trying my best where I can so that you can also understand and I'll be able to accommodate all my fans. Yeah. So Rispa anasema, "Good work mami, watching from Sakaka, Saudi." Thank you, Constance Mramba. May God bless you, mommy. Thank you. But guys, I want you to share this video. If you don't know the lady, You can share the video. Maybe somebody who will receive the video will be able to know the lady and they will reach me out. Kama kuna mtu anaweza jua huyo msichana Clinton, kuna mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Clinton, alisema anaitwa Sheila. Clinton Kagasa, I thought the name. Please tell us the real name of this lady. Na anatoka wapi? Watu wa Malindi? Nilisikia anatoka Malindi. But if you know her, please let me know. I'm going to work, yani sitaki ku give up hapa katikati. I just want this lady to get justice na akuwe rescued. So from there tukishapata majina zake, it will be easy for us kupata passport number yake, we can be able to share with the embassy na wanaweza kumrescue. But right now as we speak, we know nothing about her except only one name, Sheila, and she comes from Malindi. Hizo ni vitu zenye hatukuwa tunajua, lakini tayari hiyo ni that is a good sign that tunaenda kupata watu wao. Kama anaitwa Sheila, anatoka Malindi na alienda Saudi Arabia. So lakini hatujui, maybe by the end of this show tutakuwa tumejua jina zake zote. Tafadhali kama unajua. So huyu msichana, na anaambia watu hakikisha usikubali bosi akuwekee pesa kwa nyumba at home bank. Juu sasa ni kama huyu boss sasa ameona hii pesa ya mwaka mzima ni mingi. So anataka kutafuta njia yenye aita wamuue wachukue hiyo pesa. Juu iko kwa mkebe na ni yeye anajua iko kwa mkebe. Sometimes watu wengine msikuwe wapole. Mtu asikulazimishe uweke pesa kwa mkebe. Sasa kwani ulienda kufanya kazi uweke pesa kwa mkebe na kuna watu wanakutegemea surely? Kuna bosses wengine wanacheza na akili yako. Usionyeshe mtu ati wewe ni mpole. Ikifika kwa pesa unafaa kukuwa mkali. Na hakuna mtu anakupiga ati unaitisha right yako. Every time wakati wa mshahara bosses wengi huwa wanashinda wakisema bukra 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 bukra, anamaanisha kesho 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 kesho. Ikifika kesho anakuambia kesho again, anakuambia kesho tena. Wewe unanyamaza tu. Bukra is not meant for you. Wewe mambo yako sio kesho, kazi yake unafanyanga kila siku. Wewe umwambiangi unafanya kesho. Wewe kazi yako unaifanyanga kila siku. So yeye anakuja anasema bukra, shai shai bukra, yaani mpaka unashinda, kwani nini mbaya na huyu mama? Anytime hujalipwa pesa yako, hakikisha umeambia bosi wako watoto wako wamelala njaa, unataka kwa yani usiwe hata smile, usismile hata kidogo, mwambie unahitaji pesa, familia yako inahitaji pesa, so that aelewe tu yeye mwenyewe, akijua tu ikifika mwisho wa mwezi I'm not going to joke with this maid. Yeye anataka pesa yake na yeye anafanya kazi yake. Sasa mi nataka kuomba tu, if you know this lady, if you have seen the video, hata kama ni kwa huko comment section. By the way, I've gone through the comment section kwa hiyo video nilipost jana, hakuna mtu nimeona amesema anajua huyu msichana. Aki na mimi nasikia tu kama ni uwezo wangu ningejua tu niweze kumsaidia. Fatuma Ali anasema hello ma'am, how are you doing today? I'm good, I'm good. Mary Musau kutoka Bisha here in Saudi. I say this first, ma'am, God bless you for good work you are doing. Mungu atatenda mapenzi yake, huyu demu asaidike. Amen. Nasir Bismillah anasema please ma'am, between agent and agents, who is more responsible in this situation? Because it seems that agent is a passerby. Nasri, unauliza between broker ama and agent, because agent ako kwa agency ndani, ama unauliza broker? Broker yeye hana uwezo, mtu mwenye ako na uwezo ni agent, na agent ndio ame own agency, ndio ako ndani ya agency. So broker huyu mwenye anaitwa Masi ni broker wake. Fatuma Hali anasema wale huyu mama nilimhurumia haki, let's help her. Fatuma, ni ndio maana nimekuja hapa, I want us to know, tumjue tu hata kama ni jina, vile tumesikia anaitwa Sheila na anatoka Malindi. Hivyo ndio tumejua, lakini ndio naambianga wasichana, if you have a problem before anything, remember to introduce yourself. Tell us your name. Tell us your name. My name is The Lucky Mom. Every time I tell people my name is The Lucky Mom, kila siku huwa narudia. I don't assume like people know me because I know there is somebody new mwenye anijui. That is why every time when you see my videos I say my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Yani so that ukiwa na shida sema mimi ni Lucky Mum Debra Nyanchoka, bosi wangu ananidunga dunga sharp objects, bosi wangu amekataa kunitumia pesa. Yani hakikisha umesema wewe ni nani, where do you come from, So inakuwa easy. Sa isiwe tena tunaanza kutafuta jina. Sasa kutafuta jina ndio imetupatia sasa kibarua kigumu hapa hivi. Tunatafuta jina. Sijui jina lake. Na mimi niko na hiyo nataka kumsaidia. I want to intervene penye nitaweza. But I don't know her name. Shida yake nimeielewa. That is why kwanza mi napenda watu wa The Lucky Mum family, watu wako na umoja. Mtu anataka kujua, ai yeah, hapana Lucky Mum, if you want to know huyu mama anasema nini, wacha nikuambie kama tunaweza kumsaidia. Watu wana interpret haraka vile anasema. Now we have understood why what she is speaking. So tunataka kujua anatoka, tumesikia anatoka Malindi na anaitwa Sheila. Aki kuna mtu alikuwa amesema anaitwa Sheila Clinton. If you are here, kama una watch hii show, tell us her real name kabisa yote tatu. Tuone vile tutaanzia because I'm going again, naenda tena TikTok kusema vile anaitwa, maybe watu wa Malindi wamuone. Aki nimeangalia comments zote hata za TikTok, hata za Facebook, hakuna mtu amesema vile anaitwa kwa zile videos ambayo nilikuwa nimepost. Naomba tu ikifika hata before giza ingie tuwe tumejua majina yake. Tukishajua majina yake tutapata familia yake. Itakuwa rahisi. Ama kama hata hujui majina zake na unajua familia yake, you can also mention it in the comment section. We help this lady, she's in need. Na hata saa zingine anaweza kuwa ameoza mwili. Maybe anaweza kuwa hata na blood clot, hata hatuwezi jua juu hizo damu, na si ati anasema sio mara moja amedungwa na hao watoto. So kuna bosses wengine wanakurushia watoto na hakuna kitu utafanya. Wilhelmina Boka anasema that girl anatoka Coast na anaongea Kigiriama. I feel that pain. How come agent wanasafirisha msichana hata haelewi any language? Ni vizuri Boke umesema hivyo. Wacha nikuambie. Kwenda Saudi Arabia sio lazima ujue Kizungu ama Kiswahili. Unaweza na Kikisii kama Lucky Mum tu. Unaweza tu na Kikisii tu tupu. Juu huko wao wenyewe pia saa zingine wanaojua Kiarabu peke yake na hawajui Kizungu wala Kiswahili. So mnakaa mabubu wawili lakini anakuonyesha anataka ufanye nini. So language sio tatizo. Watu wanaendanga wenyewe hata hawajui chochote. Unaona? Maybe sasa huyu alikuwa anaelezea, maybe sasa alieleza, mimi sijui ama alielezea huyu Masi. Okay, like mama, my name is Quinta Oyar from Medina in Saudi, but I'm a Luo from Siaya and I live in Kisumu. Quinta, unaona hivyo vile Quinta amejieleza. Ingekuwa hata huyu msichana Sheila angesema mimi ni Sheila natoka, huyu Masi ndiye alinipeleka. Diana Mwende anasema Mungu atusaidie na atuhurumie, naomba apate usaidizi yake. Usaidizi atapata lakini hatujamjua. If you have not seen, kama hujaona hiyo video and you are coming from the coastal region of Kenya, huko Malindi, Giriama, you need to check that video out so that tujue huyo mwanadada anaitwa nani, majina zake kamili na anatoka wapi. Hao bosses wanaweza kukurushia watoto. Sasa unaona kama huyu anatumia watoto wa mdunge sharp objects. Kwani ni experiment? Kwani maids watafanyiwa experiments mpaka lini? Yaani mtu anakutumia mtoto akudunge sharp object, alafu anini tu hivyo na nyamaza na damu inatoka tu, yeye akimaliza anakuja anatengeneza video anasema, oh, ona vile watoto wamenidunga. Mimi nitatulia tu mtoto anidunge hivi, si nitamsukuma tu hivi nimtoe mkono asinidunge. Kwa nini ungoje mpaka mtoto akuingize kama ni kamsumari ama kama ni kisu hivi? Watu wanapitia shida, that it means huyo mama saa zingine na bwana yake wanasimamanga hao watoto wakidunga huyo maid. Josephine Ngoya anasema yeye alikuwa anaongea na mtu mwenyewe wanaelewana lugha. True. So maybe huyo Masi broker wake maybe ni mtu wa kwao, ni Mgiriama wao. Lakini saa zingine ladies, if you are working in the Middle East, jaribu kuongea hata kama ni Kiswahili, hata kama ni Kizungu, ikiwe broken usijali. Bora the message is at home ndio uweze kusaidiwa. Now we want to help the lady but we don't know her names. So I'm requesting. Fatma anasema pia mimi niko na problem, which is the best way kulipwa nayo. Last month nilimwambia nitumie kwa M-Pesa, akasema ati atakatwa tax ya 15 na itakuwa kwangu. I refused, nikamwambia weke my mom kwa Western.
Kwa Western Union. So alienda bank na akamwekea, but alisema next time nijue vile atatuma because ati watu wa bank watafunga akaunti yake hivi continue sending money with Western Union. Nikuulize the Lucky Mum, nikienda na cash bank nitaweza kutuma na Western Union ama ni lazima nifungue bank account huku? Kwa hiyo tax wewe ukipiwa hiyo tax, kwa nini wewe hutaki kunini? Unajua sometimes pia wewe upige hesabu. Akikwambia utakatwa, kuna watu wanakatwa hivyo. Kuna bosses wako wabaya hivyo. Akisema unakatwa, afadhali ukatwe kushinda ukose, kushinda kupea mkepe. Wewe ndio unaitisha mkepe. Kuna vitu zingine pia unafaa kufikiria. Hiyo 15% tax usiangalie sana, sasa ni pesa mingi mingi itakurudisha nyuma. Amekupea hiyo yako, hata akikukata wewe afadhali unyamaze uzoee. Kuna vitu zingine utajifundisha kuzoea. You assume that you are paying your own bills. Because ukianza kusema oh, wakupelekea kwa bank, watakuletea mkepe, na the next time ukikataa mkepe, ukikubali hiyo mkepe yao, unaweka hiyo mkepe, wanakunyang'anya ukienda kumaliza contract. Sometimes ukiona boss anasema this is what is going to happen, unakubali, sio wewe peke yako unakatwa. Achana na story mingi Fatuma. Wewe unaitisha mkepe na utaletewa. Ukiona anakataa, wewe wacha kutumia ile, bora hata ukikatwa ni yako. Bora usave, afadhali usave kushinda kupoteza zote. Shakraf Ibrahim anasema aki mamu pia mimi nilimhurumia sana. Kwa nini Masi anajifanya kama broker? Please, watu walisafiri na Sheila, pigia Masi juu aja block wote ama send Masi namba kwa comment tumpigie. Yeye anasema yani huyo broker wake ndiye alimblock pia. Sasa huyo Masi hatumjui. Unaona, ndio tunajaribu kumtafuta huyo Masi. Na kama kuna watu walisafiri na yeye, tafadhali usiogope hata kukuja kwa inbox yangu. Usiogope hata ukisema, kwa sababu nimeona watu wanaishi na uoga, agents wanawathreaten. Kama agent anaona alikupeleka na mtu wako ako na shida, wanakujanga inbox, wanaanza kukuambia usipeane information yoyote. Trust me, if you give me any information, I will not reveal your name. Your information will be saved with me. Usiwahi fikiria ati wewe nikiambia huyu Lucky Mum anaweza ni expose mimi, hapana. Ningekuwa na expose watu wenye wananipea information, hata mungekuwa mnaniona nikikuja na information yoyote hapa. I protect my clients vizuri sana so that mtu anakuwa safe. Unless wao wanaropokwa wao peke yao, but me I don't mention anybody because ni watu wengi wanipea information. Kama unajua huyu msichana kabisa kabisa, kuja kwa inbox yangu niambie, Lucky Mum, huyu msichana namjua hivi na hivi. This is the number of the agent. Agency yake ya Kenya ni hii, agency ya Saudi Arabia tulisafiri na yeye, tumsaidie. Hiyo itakuwa ni lawama kwangu. Hiyo itakuwa hata usikuwe na stress. Malik anasema hata mimi nilikuwa nakatwa hiyo na jasho lako lipa ama utakula huu. Ukiona anakuambia itakatwa, wacha ikatwe. Afadhali ikatwe hiyo kidogo kushinda upoteze zote. Sasa unaona huyo msichana mwenye amefanya kazi 1 year 3 months. Amepewa pesa ya 1 year haijawahi tumwa nyumbani hata 1 bob. Kwani yeye hana mahitaji nyumbani? Tunajua kuna mahitaji. Tafadhali, if you know the lady, I'm going to pin the link hata kwa YouTube channel yangu kila mahali. If you know the lady, let's try our best. Sisi unajua the Lucky Mum family, our God has never disappointed us. Hiyo ndio kitu inanipatianga hopes. I know if you don't know the lady, share the video so that mtu mwingine mwenye anaweza kuwa anamjua. Wewe si unaona umjui, but umewatch na umemhurumia yenyewe, unasema ingewezekana ningesaidia huyu mwanadada, but I don't know her. You can as well share. Kuna hiyo button ya kushare, you just share so that somebody mwenye anamjua, unaona, mwenye anamjua atapata hiyo information yenye umeshare. That is what I encourage people every time. You might not be the destined helper, yes, but if you share on your platform, if you share in any of the groups where you are, maybe somebody from Malindi anaweza kuwa anajua huyu Sheila. Unaona, hivyo ndio tunafanya. For me, mi simjui. That is why nimesema mimi nawaaminia, me I trust the Lucky Mum family. I know very well that if we decide to do something, we just do it. Na hiyo story inaisha and life continues because our aim is just to make this world a better place for everyone. Ukisaidia huyo mama atoke kwa hizo penye anadungwa sharp objects. Tukiweza pata namba ya huyo boss tumfunze lesson, ajue tu as much as Huyo msichana amepitia shida mwaka moja na miezi 3 kwa nyumba yake. Ye pia kuna watu wake. It will be very okay na itakuwa sawa, kila mtu atapata baraka zake, because we need to help, we have to help this lady. If you know the lady, kwa inbox yangu, sio lazima uweke kwa comment section. Ule mwenye alisema anaitwa Sheila ilimpoteza, so sikuweza kuona ameenda wapi. Alikuwa anaitwa Clinton Kagasi, iliona akisema anaitwa Sheila, but tafadhali, if you know the lady, kuja kwa inbox yangu niambie details, tumsaidie. Watu naendanga kutafuta green pasture, naenda unapata umepata makaa, sio green tena. Watu wanapitia shida, people are going through a lot. Ukisikia mtu kama huyo unaona ameenda Damaris, Aki pia mimi Lucky Mum nataka usaidizi. Ukitaka usaidizi unakuja kwa inbox yangu hapo kwa hii page tu, unaniambia tu unahitaji msaada gani, na unaniambia tu briefly. And then I want to tell people like hata mimi ni binadamu sometimes, like kama hii kesi ya Sheila inaweza kuwa imeniumiza sana, then unapata ni struggle like mom, you try your best, try your best. Uone Sheila akisaidika, anakuja kwa inbox yangu ananiambia, "Why did you put me on social media? Why, kwani ulisema agent wangu alifanya nini? Mbona ulisema agent wangu aliniblock? Mbona I want to request, this is a humble request to those ladies mkashida. Ukiona umesaidika, maybe umerudishwa kwa ofisi. I'm saying this because imenihappenia. Kwa hivyo nchi bado kwa nchi usijifanye sasa umefika. Because mimi sitaki kusikia mtu anipea pressure. Mbona ulisema agent wangu alisema hivi, pressure unakuja kwa Lucky Mum unanimwagia hasira. My friend, you are getting it wrong. Because for me, mimi nikisaidia mtu and I don't know you. Hao watu wenye huwa wanasaidia mimi hata siwajui. So long as mimi mtu amesaidika, my heart inakuwa at peace. So mi nawaachana, mi naendelea na vitu zangu like everyday life kawaida. Lakini unaona tu mtu anakuja anasema, "Lucky Mum, kwa nini ulikuwa unasemanga sijui agent wangu alifanya nini?" Hapo ni agent amempea pressure. Kama uwahi nipea kesi yako and baadaye ukuje uniambie, "Bwana, ulisema agent wangu alifanya hivi." My friend, usijaribu kunipatia kesi because this is voluntary work I'm doing, sio mambo na vita. So nikiamua kukusaidia ni ile tu niko na utu ndani yangu. That is a spirit which is in me na ni push like, "Mom, you can't just keep quiet. Just do this. Do this." So mimi nakuhurumia na nakuja hapa nafungua mdomo nasema this is so and so, she has been suffering every time she's sick, hajapelekwa hospitali. Yani naimba watu wananitusi kwa comment section. Yani I go through a lot. But sana nasema hata wakinitukana, so long as this person apate msaada. Ukishasaidika unakuja hapa unaanza kunitia pressure. Like mom, utoe hiyo video, watu wetu wanahangaika, watu wetu wako na stress. Na si wewe ndio ulinipea information, my friend.